Nabii ambaye amepewa mzigo wa uongozi. Kuna manabii tumesema wa manabii wa madhabahuni, tumesema nabii wa mafanikio. Sasa acha tumwangalie nabii ambaye ana mzigo wa uongozi. Hawa ni manabii nje ya madhabahu, japokuwa kuna watu wamepewa zaidi ya kitu kimoja. Nabii ambaye amepewa mzigo wa uongozi, kwa mfano Yusufu mwana wa Yakobo, mtoto wa Yakobo. Yusufu ni nabii, tunaona Yusufu anaota ndoto, anatafasiri ndoto. Lakini Mungu amempaka mafuta Yusufu kwa ajili ya uongozi. So kuna watu kwenye ulimwengu wa roho, au alishawahi kuambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini moyo wake upo kwenye masuala ya uongozi. Macho yake anaweza akawa wazi, anaweza akawa kama ni mtumishi wa Mungu, huyo mtu yuko chini yako, anaweza akawa anakuletea paka na message kwamba nimeona 1 2 3 kinatendeka, nimeona hiki na hiki na hiki kinafanyika, nimeona hiki na hiki na hiki kimetokea. Angalia, Yusufu anaiona njaa inakuja, hakumwambia Farao kwamba Farao, acha tuombe tuikanseli hii habari ya njaa. Angekuwa ni mtu wa madhabahuni angesema let's play, angesema acha tuombe tuzuie jambo hili lisitokee. Angesema ngoja tuombe, tumsii Mungu, tuvunje, tulizuie hili jambo. Mungu ni wa rehema, Mungu atatusikia tu, Mungu anawapenda watu wake. Ila Yusufu, a prophet as a leadership, akainuka anamwambia Farao, Farao na ajitafutie mtu mwenye hekima. Anaanza kumpa mikakati ya kufanya katika nchi. Manake hawa ni watu ambao wana vision ya kimungu, wana prophetic anointing ndani yao, lakini Mungu amewainua ili wakawe viongozi, waiongoze nchi kwa hekima ya kimungu. Na design hii ya viongozi ni ya manabii, ni manabii ambao mara nyingi unakuta anajiona akiwa na viongozi wa nchi, anajiona akiwa na viongozi wa nchi. Leo anaweza akaja akakwambia nimejiona niko na viongozi fulani. Kesho anakuja kukwambia nimejiona niko na fulani. Nimeona Mungu amenionyesha nikiwa na fulani. Kwa nini? Mungu anamwambia kwamba nimekuita, lakini nimekuita kwenye eneo la uongozi. Nimekuita lakini nimekuita eneo fulani. Mungu anamuonesha. Yusufu, hatumuoni Yusufu akijenga kanisa, ila anampenda Mungu, ana hofu ya Mungu, anapaka moyo wa kusamehe hata waliomtendea mabaya, ila Mungu amemweka kwenye eneo la uongozi. Amemuita Yusufu akamweka kwenye eneo la uongozi. Maroto kusuva kabanana masetetetea la nakatia mazeketela bagadoshi. Kwa hiyo kuna watu wananisikiliza mahali hapa wamepewa prophetic grace in leadership part. Wana neema ya kinabii, lakini neema ya kinabii kwenye eneo la uongozi. Wako vizuri kwenye uongozi. Ukitaka waharibu, wapeleke madhabahuni. Na hawa ni watu ukiwapeleka hata wakiwa kanisani, aise, watakuwa wanayaona madhaifu ya viongozi wote. Yaani kila wanapokosea yeye atakuwa anaona. Kisimba, shalom. Karibu sana Kisimba. Kila wanapokosea yeye atakuwa anayaona makosa. Ukimkuta mtumishi wa Mungu, nabii ambaye labda ni wa madhabahuni, akiwa madhabahuni atakuwa anaangalia mahubiri yote. Kwanza anaweza akawa anajisikia wakifundisha hivi, anahisi kwamba hivi labda ningekuwa nafundisha mimi.
Lakini wa uongozi yeye anakuwa na dili na uongozi. Yaani macho yake atakuwa kwa viongozi, mimi anaangalia kasoro za viongozi. Maana yake Mungu amemuita kujifunza kwenye eneo la uongozi. Maana watu wengi wakiambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, anawaza ina maana mimi tayari naenda kuchunga kanisa. No, sio kuchunga tu kanisa. Mungu amewaita watu kwa namna tofauti tofauti. Unaweza ukawa nabii, ila wa aina gani na ni sehemu gani ambako Mungu amekuitia? Kama ni wa madhabahuni, utaanza kujiona unachunga mifugo. Maana yake unachunga watu. Mwingine atajiona anavua samaki, anafanya hivi, anafanya hivi. Kuna ndoto au maono ambayo yanaashiria wito. Sasa huyu mtu ameitwa, anajiona mara yuko kwenye migodi, mara anajiona yupo kwenye kampuni, mara anajiona amefungua sijui hoteli, anajiona mara amefungua hivi, amejiona, yani anaona aha, kumbe huyu ni wa mafanikio. Huyu mwingine anajiona mara yupo na viongozi, mara leo yuko na rais, mara leo amejiona yuko na waziri mkuu, mara akajiona yupo sijui kwa wabunge, mara akajiona yupo sijui wapi wizara. Maanake Mungu anakuambia nimekuita mwanangu, lakini nimekuita katika ofisi ya kinabii, ila wewe ni kiongozi. Kwa Mungu anakuinua kama nabii, unakaa katikati ya viongozi, uwe jicho la Mungu kati yao. Na ukishajijua hivyo, manake unapokaa katikati ya watu hao, usione aibu kuambia hao watu wewe una Mungu. Hawa wa uongozi ndio tunaopata watu wa siasa ambao ni watumishi wa Mungu, lakini unakuta unaweza ukashangaa ni mtumishi wa Mungu, lakini mbona na mambo ya siasa? Mbona anashughulika sana na siasa? Ni kama kina Danieli walivyokuwa. Ni mtumishi wa Mungu lakini yupo kule na wafalme. Ila ni mtumishi wa Mungu, ameitwa kwenye nafasi ile. Unaona, Mordekai akamwambia Esther hivi, je, ni nani ambaye nani ajui kwamba wewe umeinuliwa kwa ajili ya wakati kama huu? So Mungu anawainua watu kwa wakati, kwa sababu anayajua majira, kwamba yatakapofika majira fulani watumishi wangu watakosa watu wa kuwatetea kwenye eneo la serikali. So anainua watu anawaweka kwenye serikali. Anawainua kina Danieli, kina Yusufu awaweke kwenye serikali. Glory be to God. Mazuve kena maanga rabagadosh. Manabii waliobeba uongozi ndani yao, manabii wenye neema ya uongozi, humo tunawakuta wanasiasa wamekaa humo. Taifa linapaswa kuwa na viongozi ambao wanamcha Mungu, wanamjua Mungu. Unajua, tulipita kwenye kipindi ambacho tuliletewa mafundisho kwamba mambo ya siasa sio ya kimungu. Kama sio ya kimungu, kina Danieli walikuwa ni washetani? Je, Yusufu alikuwa ni washetani? Unaona kanisa lilivyopata shida wakati wa mitume. Maandiko mpaka anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akainuka kulitenda mabaya kanisa la Mungu. Manake kwenye uongozi wa juu hakukuwa na watu wenye hofu ya Mungu. Kwa inabidi kanisa liombe na liruhusu kwamba Mungu ainue watu. Kifike kipindi watu wajue kwamba hivi utumishi wa Mungu upo katika matabaka fulani, umewekewa, una madaraja. Kuna wengine wapo kwenye daraja la uongozi, kuna wengine wapo kwenye daraja la mafanikio, kuna wengine wapo kwenye daraja la kukaa madhabahuni. Wote hao ni watumishi wa Mungu, wakiungana kuna kitu kikubwa kinafanyika. Ndio maana mwili wa Kristo unajengwa na viungo vingi.
Kristo ni kichwa cha kanisa. Kanisa linajengwa na vitu na viungo vingi. Lepakarana mandorobosheketea. Viongozi walio wenye karama ya kinabii, walio katika ofisi ya kinabii, uongozi. Aya, unaona mfano Nehemia. Nehemia ni mtumishi wa Mungu. Asinge kuwepo Nehemia, sawa. Kipindi cha Danieli akaomba Danieli watu watoke utumwani. Kipindi cha Nehemia Mungu anamketisha Nehemia tena kwa wakuu. Nehemia ndipo anaomba kutoka wakaujenge Yerusalemu. Wakikosekana watu katika ofisi hizo kubwa, wakikosekana watu katika nafasi kubwa, kanisa litasemewa na nani? Kwa sababu Mungu anaweza kila kitu, ila duniani amewapa wanadamu. Sasa kilifika kipindi kanisa mambo makubwa likamwachia shetani. Ni muda wa kuyachukua tena, kuyakamata, kuyamiliki. It's time to take over. Likrabastove enama ai konsa balana mazeketea. Ni muda wa watumishi wa Mungu kuinuka, kukamata maeneo ya uchumi, kukamata maeneo ya uongozi pia. Tunawahitaji kina Nehemia watakaosimama kulitetea kanisa wakati mgumu, kuwaambia viongozi, aisee, tunahitaji kufanya moja mbili tatu kwa ajili ya kanisa, tunahitaji kufanya hiki na hiki kwa ajili ya kanisa. Aina ya manabii wenye neema ya uongozi, the leadership prophet, a leadership prophet. Lekazonomoshantalabaya. Unaona kina Debora wanaingia mpaka vitani, wanaenda na jemedari, wanaongoza jeshi kwenda vitani. Tunahitaji that kind of prophets. Tunahitaji watumishi wa Mungu wa namna hiyo. Tunahitaji tunampata Hulda nabii mke pia. Kipindi cha Hulda nabii mke, maandiko yanasema hata makuhani walikuwa wanaenda kuuliza neno la Mungu kutoka kwake. Maana yake makuhani wako madhabahuni. Huyu Hulda alikuwa ni nani? Maana yake kuna nafasi fulani alikuwa nayo huyu Hulda. Hakuwa mtu wa madhabahuni, lakini ni nabii ambaye Mungu anasema naye sana, mpaka makuhani wanakuwa wanaenda kuuliza kwake. Hao watu wako wapi leo? Wapo, lakini waliminywa kwa sababu ya hizi unajua wanasema nanili miongozo ambayo ilikuwa imewekwa na kanisa, ikafanya mambo mazuri ambayo Mungu ametupa ya akapewa shetani. Wako wapi leo kina Hulda ambao tutawapata makuhani wa kwenda kuuliza kwake, viongozi wa nchi wataenda kuuliza kwake? Kipindi cha mfalme Yosia aliyefanya vizuri katika taifa la Israeli, walikuwa wanaenda kuuliza kwa Hulda nabii mke, mpaka makuhani wanaenda kuuliza kwa Hulda nabii mke. Ni nabii wa uongozi, maanake wanaenda kuuliza kwenye uongozi huu inakuwaje, Mungu anasemaje kwenye uongozi huu? Tunahitaji hawa watu katika kanisa, watu ambao wakikaa kwenye uongozi tunakuwa tunaona kabisa kwamba kuna jicho la Mungu pahali pale. Maandiko yanasema katika nchi ile macho ya Bwana yako katika nchi ile. Tujue macho ya Bwana kwamba kuna macho ya Bwana katika eneo la uongozi, kuna jicho la Bwana katika mafanikio ya nchi hii, kuna jicho la Bwana katika madhabahu za nchi hii, kuna jicho la Bwana linatazama. Biblia inasema jicho la Bwana linatazama Ardhi ile, nchi ile, macho ya Bwana yako juu yake, anaitazama. Which means kuna maana yake kwamba kuna maeneo Mungu hayatazami. Ili Mungu atazame, tunawahitaji watu. Maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kuna watu walioitwa kwa jina la Yehova. Kuna watu wanaomcha Mungu. Kuna watu wenye neema ya Mungu ambao ni wewe, pengine ni wewe unanisikiliza mahali hapa. Umeitwa kwenye uongozi, umeitwa kwenye siasa, umeitwa kwenye mafanikio. Ni wewe, pengine ni wewe Mungu amekuita. Na ukikaa kwenye eneo fulani ukamcha ukamtegemea Mungu, jicho la Bwana litakuwa mahali hapo likitazama. Peragaduza vaata. Kwa manabii tunao aina nyingi tofauti, sio wale wa madhabahuni tu. Unajua kuna ilipita logic fulani kwamba hivi mtumishi wa Mungu hataki kufanya kazi nyingine yoyote. Mungu aliwaambia Walawi wasifanye chochote, ila kumbuka Mungu kipindi ameinuka Samueli alilivunja agano la Lawi, akasema nitamheshimu atakaye niheshimu. Kwa hiyo Mungu alianza kuinua watu, aliinua watumishi wengine kwenye siasa, aliwainua watumishi wengine kwenye fedha, aliwainua watumishi wengine madhabahuni, ameinua watumishi kwenye maeneo mbalimbali. Kwa aina ya tatu ya manabii tumeiangalia leo ni manabii wenye uongozi ndani yao. Manabii wenye uongozi ndani yao. La mazo vakarabagado shede.